Ya wasikilizaji kwamba mche wa kwanza wa kahawa katika nchi yetu ya Tanzania ulipandwa Kilimanjaro, ulipandwa Moshi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kahawa kuja Tanzania ilipitia njia nyingi, lakini Tanzania kwa maana ya Moshi sasa ndio ikapokea ikafanya kilimo cha kahawa kiwe kilimo cha kibiashara na ndio maana unaona kuna maendeleo makubwa sana kwa sababu nakumbuka ulikuwepo siku zile tulikuwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa alikupa takwimu jinsi ambavyo zao la kahawa lina uwezo wa kubadilisha maisha ya Mtanzania, sio kama kilimo cha mazao mengine.
Ndio. Yeah. Ndio. Yes.
Tulikompea na mazao mengine kuonekana ni yani huko ukipata milioni 6 kula napata milioni 1, kwa hiyo ni kama mara sita zaidi. Kwa hiyo ukilima kahawa au ukijihusisha na zao la kahawa, wewe unakuwa uko kwenye njia sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo wana Kilimanjaro wanaiheshimu kahawa kwa sababu moja ni kwamba ndio uchumi wa Kilimanjaro.
Yeah.
Ukiuliza kila kijana umesomeshwa na nini? Nimesomeshwa kahawa. Usione watu wanafanya biashara kubwa kubwa, mtaji wamepata kwenye kahawa. Kwa hiyo kahawa ni jambo kubwa. Lakini tuko hapa leo tukiendelea kuhamasisha kuhusu tuna tarehe 1 mwezi wa 10 ambako tunasherehekea kikombe cha kahawa.
Ndio. Yeah.
Ni siku ya kahawa duniani, na kauli mbiu ya mwaka huu, kahawa ni ibada.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tuko hapa kuhamasisha, kukumbusha na kutoa elimu kuhusu zao la kahawa na umuhimu wake. Kwa hiyo tunachokifanya ni sio tu kwa wana Kilimanjaro, Tanzania nzima, kwa sababu mtu yoyote anayejihusisha na kahawa na ambaye hajaanza kujihusisha na kahawa, tunamsihi aingie kujihusisha na kahawa.
Yeah. Okay.
Wote tunawalenga, kwa maana kwamba kuanzia kwenye ile value chain yote ya kahawa, kuanzia kwenye mkulima, processor, mfanya biashara ya kahawa, labda mnunuzi wa kahawa, lakini wenye viwanda vya kahawa, wenye migahawa ya kahawa, vijiwe vya kahawa na sisi wanywaji wa kahawa wote.
Okay.